So ladies and gentlemen, kuna huyu rais ambaye ni Museveni Kaguta Museveni kutoka nchi ya Uganda ambaye ameweza kuongoza ile nchi yake kwa takriban miaka 39 mpaka sasa hii, ambapo juzi aliweza kutoa habari ya kwamba anaenda kugombea kiti cha urais ndani ya nchi ya Uganda come 2026 ili awe kiongozi mwingine wa Uganda kama ilivyokuwa ada yake. Na yote hino imeletwa kwa sababu ya kwamba yeye ndo alitoa ile age limit ambayo ilikuwa iko unajua kuwa kuna age limit ndani ya Uganda ambapo ingefika certain age basi usingeweza kugombea kiti cha urais ndani ya Uganda. Na hivyo basi Wakenya wamezomea hili jambo na Watanzania vile vile pia wakaendelea kulizomea hili jambo. Mimi nikaona isiwe kesi nilete hizi habari hapa pamoja na vile ambavyo wananchi kutoka nchi zingine walivyojihusisha kwenye hilo mada baada ya kwamba wamesikia Yoweri Kaguta Museveni anaenda kugombea kiti cha urais ndani ya Uganda, ambapo endapo atashinda ama atanyakua kile kiti basi atakuwa anahudumia Uganda kwa takriban miaka 41 bila mapumziko. Hivi ndivyo alivyosema. Ugandan President Yoweri Museveni officially declares his intention to run for the president once again next year. So watu kibao sana wameshuka kwenye comment hapo, akaja kuna huyu ambaye anajiita Charles Muchana amekuja akasema, at this rate even Museveni election will rule over Uganda for the future time without end. Mwingine akaja akasema, as if he has the energy to run, just crawl to president abeg. Yani akimaanisha kwamba kambe kama ako na nguvu ama ako na uwezo wa kusimama kama rais wakati mwenyewe hata kutembea ni bala. Buy Kenya, get Uganda for free. Yani wamemaanisha kwamba ukinunua Kenya kwa hii ni dharau ama ni dalili ya dharau kuonyesha kwamba endapo utanunua nchi ya Kenya basi utapewa Uganda bure kama kiongezo cha kumaanisha kwamba Uganda haina thamani ama Uganda haina uwezo wa kupiku Kenya. No need to run, just walk for presidency. Yani hakuna haja ya yeye kukimbizana ili kuwa rais, atembee tu kwa na, this is fact because in Uganda ile dictatorship ambayo iko ambayo ililetwa na Yoweri Kaguta Museveni, kuna uwezekano mkubwa sana ya kwamba hakuna yeyote ambaye atachukua kile kiti cha urais ndani ya Uganda mpaka pale ambapo Yoweri Kaguta Museveni Mwenyezi Mungu atamuita amchukue, ndio mwingine atakaweza kujitokea na kuchukua ile rule, kwa sababu ameweka mikakati yote kuanzia nchi, kuanzia majeshi ya nchini pamoja na majeshi ya angani, ameweka mikakati yote kwa uchaguzi pamoja na serikali yote kwa ujumla ya kwamba watamkinga na kumlinda na kumwezesha aweze kurule nchi ya Uganda mpaka mwisho wa maisha yake. Museveni will rule for 7 to life terms. For 7 to life, yani amesema kwamba Museveni ataongoza nchi ya Uganda kwa maisha yake yote. Too old to run for president, he should walk. Yani amezeeka sana kuwa rais mwingine wa Uganda, lazima atembee aende. There are no Gen Z in Uganda, akaonyesha viemoji vya kucheka hapa. Why should an old man like Museveni still bid for the president? Akimaanisha kwamba je, hakuna wapambanaji ambao wanaweza kupambana ili wamtoe Museveni kwenye kiti cha uongozi ndani ya Uganda, kwa sababu at his age pamoja na vile vitu ambavyo amevifanya ndani ya Uganda hafai hata kutamka kusema kwamba anaomba kuwa rais wa Uganda. Ugandans will get to heaven tired, akimaanisha kwamba wa Uganda wataingia mbinguni wakiwa wamechoka sana. Okay, if Gen Z can manage to enter parliament, can they fail to fight for the Uganda's people this round? Kindly, we need a map route to enter Museveni's bedroom. Akimaanisha kwamba hawa wa Kenya, kumaanisha kwamba kama wale vijana wa Gen Z walikuwa na uwezo kuingia kwenye bunge la nchi ya Kenya pamoja na ulinzi wote ambao umewekwa, je, inawezekana kwamba vijana wale wale pia wasaidie nchi ya Uganda kuitetea through kuingia kwenye bedroom ya Museveni ili kwenda ika maandamano na kuleta fujo mpaka pale ambapo Museveni Kaguta ndani ya Uganda ataweza kujitoa kwenye kile kiti cha uongozi? Where there's no need for election, he has already elected himself. Anasema hakuna haja ya uchaguzi tena ndani ya Uganda kwa sababu Museveni tayari amejichagua. So kwa nini watu waende uchaguzi wakati tayari jamaa ashajichagua? He should walk instead of running for the seat. Yani instead ye unajua if you need to bid for the president tunasema kwamba I'm running for president. Sasa huyu amesema kwamba asirani, yani asikimbilie hicho kiti japo atembee kwenye hicho kiti. Only 10 Kenyan Gen Z will work on that in one week. Yani Gen Z 10 peke yake wako na uwezo wa kumtoa Kaguta Museveni kwenye kiti cha uongozi ndani ya Tanzania. Ugandans Gen Z are busy chewing miraa but they can do nothing.
Yani vijana wa Uganda wako busy kufanya mambo ya kipuzi, lakini vitu ambavyo ni vya msingi hawezi fanya lolote. Life will run out you while sit in your state house, akimaanisha kwamba maisha ya Kaguta Yoweri Museveni, rais wa Uganda, haya yataisha wakati yeye yuko kwenye kiti cha uongozi ndani ya Uganda. Let him keep running till finds himself in heaven, yani aendelee kukimbia ama acheni aendelee kukimbia mpaka ile wakati atajipata amekimbia mpaka ameingia ndani ya miungu ama ndani ya Mungu. Uganda must be monarch, yani Uganda iko nchi ambayo haiongozwi na serikali yoyote mwanake. Mwingine akaja akasema hapa, Museveni declares his interest in crawling for the office with another term. Don't run, just jump for presidency. Kumaanisha kwamba yani Museveni sasa amejitangaza kwamba anataka kukua kiongozi ama kukua rais wa Uganda. Sasa anamwambia kwamba instead akimbilie apate hicho kiti, atembee tu, kiti atakipata kwa sababu ameweka mikakati yote ya yeye kupata kile kiti. The true definition of until death take us apart, yani huno ndio uhalisi ama huno ndio uhalisia kamili wa ile kwamba wanandoa wanafunga na kusema kwamba mpaka pale ambapo kifo kitatutenganisha, until death takes us apart, ndio ule msemo ambao ako nao Kaguta Yoweri Museveni kati yake ama baina yake yeye na nchi ya Uganda, ya kwamba kamwe kabisa hatatoka kwenye uongozi wa nchi ya Uganda mpaka pale ambapo umauti utamtoa kwenye huno utu wa mgongo. Kwisha, Bobi Wine will end up shaking his buttocks, akimaanisha kwamba halasi, yani basi kuisha. Bobi Wine yule ambaye ni kiongozi wa upinzani hatopata kiti tena cha urais, ataendelea kutingisha makalio yake kulingana alivyoandika anajiita nani? Ahmed S. Sala. Okay, amekuja mwingine akaja akasema hapa, Uganda is ruled by the ancestor and the ancestor running again. Yani Uganda, nchi ya Uganda uongozi wake upo ni wa wazee, yani wazee ndio wanalinda ama wazee ndio wanaongoza nchi ya Uganda. Na hivyo basi tulitazamia ya kwamba watatoka waache vijana, lakini bado vile vile wazee wanataka kuendelea kulinda ama vile vile wazee wanataka kuendelea kuongoza nchi ya Uganda. Like he is the only one who was born in Uganda. Nikamwambia kama yeye peke yake ndo mwananchi aliyezaliwa ndani ya Uganda. Acha nikupe story fupi tu hapa ya Kaguta Yoweri Museveni kabla tujaendelea na comments, because comments ni kibao sana. Kaguta Yoweri Museveni ukiangalia definition yake utaambiwa kwamba he's an ex-military of Uganda, ambapo Kaguta Yoweri Museveni alikuwa ni military, ni mtu ambaye anapigana vita msituni, ni mtu ambaye anapigana vita mipakani ili mradi kulinda nchi ya Uganda. Hivyo basi akaamua kupiga vita ili kumtoa yule rais ambaye alikuwa yupo madarakani by that time, ambapo alipiga vita kwa kutumia silaha ambazo alikuwa nazo yeye pamoja na wenzake, na wakavujisha damu, ndio maana akapata ule uongozi wa nchi ya Uganda. Sasa kwa ufupi, some people they do say that Museveni came through sword and he's going out through sword as well, ama he will go out through sword as well. Yani Museveni aliingia nchi ya Uganda kupitia upanga ama kupitia silaha, na hivyo hivyo basi kama mnataka kumtoa Museveni lazima mtumie silaha ama upanga ili mradi mumtoe Museveni kwenye kiti. Nuclear family is the only nuclear in Uganda where Museveni is the commanding grandfather. Okay, this is self-explanatory. This one can even run his crawling for the seventh time, great of power. Ni mara ya saba sahihi ya nane inaelekea Museveni anataka kurudi kwenye kiti cha uongozi ndani ya Uganda. Ballot box number 1, Yoweri Museveni. Number 2, Kaguta Yoweri Museveni. Number 3, Kaguta Museveni. No mistake. Okay, imagine being born knowing one president gets married and still have children who knows the same president till they marry to Ugandan. Poleni sana. Yani unaweza ukaimagine ukatafakari ya kwamba uzaliwe ukijua rais wa hiyo nchi ni Museveni, na uolewe ukijua rais ni Museveni, watoto wako wazaliwe wakijua ni Museveni, na ukufe uzikwe ukijua ama watu wengine wakiwacha ya kwamba Museveni ndio rais wa nchi ya Uganda. Akamalizia kusema kwamba Uganda ndugu zetu, poleni sana. The only man in the village of Uganda, yani ndio mtu peke yake ambaye ametoka kijijini Uganda. Was he born to rule only? Je, alizaliwa ili aongoze nchi ya Uganda peke yake? What is the Uganda Gen Z doing asking for 1000 others? Yani akimaanisha kwamba vijana wa Uganda wanafanya nini, ama vijana wa Uganda wanachukua sheria gani ama hatua gani endapo wanaona vitu kama hivi vinafanyika? Nauliza mimi pamoja na watu 1000 wenzangu. To run or to grab, run with who? Yani afanye mashindano ya kuwa rais wa Uganda na nani?
Je, anashindana ama anataka kunyakua? Hilo ndio swali ambalo ameuliza. Huyo anajiita Njue Gitonga, huyu ni Mkenya kama sikosei. Museveni seven terms. Here we the 17th, the name is symbolic, yani kumaanisha kwamba jina Museveni linaashiria namba 7. Hivyo basi Museveni mwenyewe ama rais wa Uganda mwenyewe, kwa sababu anataka kufanya awe kiongozi mara ya 7 ndani ya nchi ya Uganda, itakuwa basi ni halisi ya kwamba jina lake limeendana pamoja na ile hali halisi ambayo iko kwa sasa kwenye uongozi wa nchi ya Uganda. Since I was birthed Hii kizungu anyway, so I guess the guy was joking, but let me read it the way it is. Since I was birthed, I have never heard the name of any vice president of Uganda. Akimaanisha kwamba tangu nizaliwe sijawahi sikia jina la mwanachini wa rais wa Uganda. I think mimi pia sijasikia. I've never heard of any Ugandan vice president so far so good. I do know of Tanzania, wakati wa Magufuli vice president alikuwa ni Samia, and wakati wa Samia vice president pia akawa Mpango. In Kenya vice president alikuwa Gachagua, alipotolewa vice president akakuja Kindiki. But Uganda vice president la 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 la, simjui. Okay, let's go on. He said he didn't want, but Ugandans forced him. Unakumbuka Museveni alienda akaulizwa maswali, baadhi ya maswali aliyoulizwa ni kwamba kwa nini unaendelea kutaka kuwa rais wa Uganda, na akajibu yule ambaye alikuwa anamuuliza ile maswali akamwambia kwamba sio mimi ambaye nataka kuwa rais wa Uganda, japo wa Uganda wenyewe ndio wanataka mimi nipiganie kiti cha nchi ya Uganda ili niendelee kuwa rais wa Uganda. Where is Uganda headed as a country? Yani, je, ni Uganda ama je, nchi yetu ya Uganda inaelekea wapi kama nchi? Power hungry like Kasongo and his flock. Huyu amekuja amemwingilia Rais William Samoei Ruto kumwambia kwamba hawa ni baadhi ya watu ambao wanaabudu uongozi ama wanaabudu zile nguvu za uongozi nchini mwao. You mean Gen Z are not in Uganda? Je, unamaanisha vijana washupavu ambao wana nguvu kufanya yale maandamano ama vile vile fujo ama zile vurugu za kutoa kiongozi ambaye hastahili hawapo kule nchi ya Uganda? It's just a question that he's asking. Just like Mobutu Sese Seko did, let him declare himself the life president of Uganda. Yani kama vile tu yule jamaa ambaye anajiita Mobutu Sese Seko na akasema kwamba Museveni hii time ambayo amefika, acha ajiapishe ya kwamba yeye ndio rais wa Uganda mpaka atakapokufa. His face becomes yellow, yani sura yake yenyewe imezeeka mpaka imegeuka rangi ikuwa yenye yellow. Yellow tunahitaji Kiswahili, mtatusaidia kwa wale ambao mnajua Kiswahili, tutatuandikia manjano manjano manjano. Okay, it's time for Uganda to take this old block home. Yani ni wakati mwafaka sahihi wa Uganda waweze kumchukua huyu mzee amrudishe nyumbani. He will win cause he is contesting against himself. Yani automatically atashinda kile kiti kwa sababu anang'ang'ania kile kiti baina yake yeye na yeye mwenyewe, hana mpinzani. He can't even run for the president, just crawl for it. You can't run mzee, just walk or crawl for president. Even Mugabe's time came to goes home. So ladies and gentlemen, kwa ufupi ni kwamba anasema Waafrika wengi ama viongozi wengi wa Afrika wanaabudu uongozi in a way that mmoja akiingia kwenye uongozi kamwe kabisa hataki kutoka pale kwenye ule uongozi, na hiyo ndio maana hii nimekuletea hii habari kuonyesha kwamba huyu ni mmoja tu amekuja ametuonyesha, but there are a lot of many and many more in let's say in East Africa, that is Kenya, Uganda and Tanzania, and the other side of Congo pia ni baina ya watu wengi ambao once mmoja akiingia kwenye uongozi kamwe kabisa hataki kutoka kwenye ile uongozi, so atafanya vitu vingi na kugeuza sheria nyingi ili mradi aendelee kukwamilia pale pale kwenye ule uongozi mpaka pale ambapo umauti wake utamfika. Nataka muniambie hapa kwenye comment chini, je, mnaona ni sababu gani ambazo zinawafanya marais wetu especially wa Afrika ambao hawataki kamwe kabisa kutoka kwenye ule uongozi ambao wamepewa na wananchi ili waweze kuongoza ile nchi, wakati wenzetu kule Amerika na bara la Europe ama bara la uzunguni, kila itakapofika ule wakati wao wa kwamba watoke ili waende kwa uchaguzi walete rais mwingine, wanafanya hivyo pasi kupigana, pasi kufanya vita, na ule uongozi mpya unaingia. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.